بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وبعد. Baada kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salam Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sambamba na ahli zake na masahaba zake, wa man sara ala nahjihim ila yaumiddin, na kila atakayepita katika njia yao mpaka siku ya mwisho. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, wakadhalika nufassilu al-ayat walitastabina sabilul mujrimin. Anasema Allah tabaraka wa taala, na hivyo hivyo ndivyo ambavyo tunavyozieleza aya zetu ili iweze kuwa wazi njia ya watu waovu. Allah subhanahu wa ta'ala anazipambanua aya zake kwa ajili ya kubainisha njia ya watu waovu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama hadharana min duati ala abwabi jahannam, ametuadharisha kutokamana na walinganizi wenye kuwalingania watu kuelekeza katika milango ya jahannam. Akasema Mtume alayhi salatu wasalam, man ajabahum ilaiha qadhafuhu fiha, yeyote atakayewakubalia wao katika ulinganizi wao watamuingiza katika milango hiyo ya jahannam. Ni tahadhari kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wahadharana ahlul ilmi, na wametahadharisha ahlul ilmi, wanawachuoni rahmatullahi ta'ala alayhim, kutokamana na walinganizi waovu na watu wa bid'a kwa ujumla. Anasema al-Imam Sheikh Bakar Abu Zaid rahmatullahi ta'ala alayhi katika Hilyatu Talib al-Ilmi, anasema rahimahullah, wahdhar aba jahli al-mubtadi' alladhi massahu zayghu al-aqida wa ghashiyatuhu suhubu al-khurafa yuhakkimu al-hawa wa yusammihi al-aqla. Anasema rahimahullah ta'ala, wahdhar aba jahli al-mubtadi', chukua tahadhari, jiepushe, jihadhari na baba wa ujinga. Akamuita baba wa ujinga, akaita al-mubtadi, mtu wa bid'a, alladhi massahu zayghu al-aqida, ambaye umemgusa yeye upotofu wa itikadi, wa ghashiyatuhu suhubu al-khurafa, na kikamfunika kiwingu cha ukhurafi, ile bid'a ikamfunika. Yuhakimu al-hawa wa yusammihi al-aqla, anaihukumu matamanio ya nafsi, alafu kisha anaita kwamba ametumia akili. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, katika jisa hii fupi ambayo tumeamua kuiita hadha ghaidun min faidhi ala Uthman bin Khamis hadahu Allah, hadha ghaidun min faidhi. Waarabu wana maneno wanasema kwamba haya ni machache katika mengi dhidi ya yale aliyokuwa nayo mtu mmoja anaitwa Uthman Khamis. Huyu ni mtu katika mashekhe wa msikiti wa Mtoro pale Dar es Salaam, ametoa maneno ya hatari katika sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam, ya kuikebehi sunna ya ndevu ambayo ni sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema katika maneno yake, ukimsikiliza, anasema kuna mufti mmoja anasema kunyoa ndevu ni haramu na kuziwacha ndiyo sunna. Alafu na kuna mufti mwingine anasema kuzifuga ni sunna na kuziwacha, yani kuzifuga ni sunna na kuzinyoa ni sunna. Alafu kisha akauliza swali, kati ya mamufti hawa wawili wewe Muislamu unashika fatwa ipi? Akawa ametamka maneno kwamba kuna mufti mmoja ametoa fatwa kunyoa ndevu ni sunna, yaani na kuzifuga ni sunna, na kuna mwingine amesema kuzifuga ndiyo sunna, kunyoa ni haramu. Hizi ni fatwa mbili. Wewe kama Muislamu unashika fatwa ipi katika maneno haya? Alafu kisha akahimiza watu kusoma, sema watu wasome, hakuna Muislamu aliyeruhusiwa kutokusoma. Ni kalimatul haqi yuradu biha albatil, kama anavyosema ahlul ilmi, ni maneno ya haki yanayozungumza, Lakini yanakusudiwa batil ndani yake. Hapa alikuwa ameanza, lakini kisha baadaye akasema hivi, kwa wale wanaosema kwamba haifai kunyoa ndevu, unataka kutuambia ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama kuanzia alipofikisha miaka 24 mpaka miaka 63 hakunyoa ndevu. Sasa hizi ndevu za Mtume zitakuwa ni kontena ngapi? Yaani anawahoji wale ambao wanasema Mtume alikuwa hanyoi ndevu, anakuambia tuwashumu kuanzia miaka 23, 24 mpaka miaka 63 Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kunyoa ndevu. Aya, je, ndevu za Mtume zitakuwa kontena ngapi? Yaani kuonyesha kwamba zitakuwa nyingi kiasi gani? Anasema jambo hili la yakadu al-aqlu sahih, akikusudia la yakbalu al-aqlu sahih, akili sahihi haikubali hili kwamba kuanzia miaka 24 mpaka 63 Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuwahi kunyoa ndevu. Kama ingekuwa hivyo basi angekuwa na kontena na mzigo wa ndevu, lakini Mtume hakuwa na mzigo wa ndevu kwa kiwango cha miaka hiyo. Kwa hiyo anataka kuthibitisha hapa kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama umri wake wote alikuwa yani hakuishi katika mazingira ya kutokunywa ndevu. Alafu kisha akasema hivi, kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akifuga ndevu na wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akizinyoa ndevu. Ni maneno yake ameyataja katika klipu yake. Tayib, haya maneno ukiyachunguza vizuri kielimu kwa uadilifu utagundua kwamba ni maneno yaliyokuja katika kupinga sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama au kuitia dosari sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kufuga ndevu ni thabita fil kitabi wa sunna, imethibiti katika kitabu na sunna. Katika hadithi ya Amru radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallama, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema qassu shawariba wa a'fu liha khaliful mushrikin, hadithun muttafaqun alayhi. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama qassu shawariba, punguzeni masharubu, wa a'fu liha, na fugeni ndevu, khaliful mushrikin, wa khalifuni washirikina kwa kufanya hivyo. Mtume alayhi salatu wasalam, hadithi ameitaja al-Imam al-Bukhari, kadhalika ameitaja al-Imam Muslim rahimahullah rahimahumullah, anahimiza kupunguza masharubu na anahimiza kufuga ndevu, na kisha anabainisha alayhi salatu wasalam kufanya hivyo ni kuwakhalifu washirikina. Kadhalika katika Sahih Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, katika hadithi za Abi Huraira Allah awe radhi naye, ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hakika yake anasema juzu shawariba, akitumia lafzi nyingine punguzeni masharubu, wa arkhul liha, na zifugeni ndevu, khaliful majusa, wa khalifuni wa majusi. Majusi ni dini katika dini za makufari ambao walikuwa wakiabudia moto. Wao walikuwa wakifuga masharubu na wakipunguza na wakinyoa ndevu. Mtume alayhi salatu wasalam akawakhalifu wale kwa amri na kwa maelekezo kwa masahaba zake ya kwamba wapunguze masharubu alafu wazifuge ndevu, kisha kwa kufanya hivyo wawakhalifu majusi alayhim la'inullah. Ayuha nasu ibadallah, hadithi Abdullah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhu ambayo ni muttafaqun alayhi, anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, khaliful mushrikin, wa khalifuni washirikina, akhu shawariba, zifanyeni hafifu masharubu yawe machache, wa aufu liha, na fugeni ndevu. Hadithun muttafaqun alayhi. Hizi ni hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ambazo ndani ya hadithi hizi kuna mahimizo ya kuwakhalifu Mayahudi, kuna mahimizo ya kuwakhalifu mushrikini, kuna mahimizo ya kuwakhalifu ahlul kitab, kuna mahimizo ya kuwakhalifu wa majusi.
Na yote haya yatakuwa kwa kufuga ndevu, kadhalika kwa kupunguza masharubu. Hadithi ya Abi Umama, Abu Umama radhiyallahu anhu anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, qassu sibalakum wa waffiru athaninakum wa khalifu ahla alkitab. Katika as-silsilatu sahiha ukurasa nambari 1245 anasema Mtume alayhi salatu wasalam, qassu sibalakum, punguzeni masharubu yenu. Kisha anasema alayhi salatu wassalam, wawaffiru athaninakum, nazifanyeni nyingi ndevu zenu. Wa khalifu ahla alkitab, na muwakhalifu ahla alkitab, Mayahudi na Manasara. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waradda Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu shahadata man yantafi liyatahu, na alikuwa Umar radhiyallahu ta'ala anhu akikataa ushahidi wa yule mwenye kuzipunguza ndevu zake. Yeye alikuwa ndiyo kadhi katika zama zake, alikuwa ndiyo amirul mu'minin. Yanapokuja mashtaka katika umma, katika pande za ushahidi, akapatikana shahidi aliyeshuhudia tukio, lakini shahidi yule amepunguza ndevu zake au amenyoa ndevu zake. Radhiyallahu ta'ala anhu, Umar alikuwa akipinga na kukataa ushahidi wake, anasema ushahidi wa huyu haukubaliki. Hivi ndivyo ambavyo walivyokuwa as-salaf na ndivyo ambavyo mahimizo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo maneno yake huyu Uthman ibn Khamis, Sheikh Uthman ibn Khamisi, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alikuwa akifuga ndevu na Mtume sallallahu alayhi wasallama wakati mwingine alikuwa akizinyoa ndevu. Hadithi hizi za Mtume tulizoona zinaonyesha ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama amehimiza kufuga ndevu na amehimiza kupunguza masharubu, na hakuna hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam inayoonyesha ya kwamba Mtume alayhi salatu wasalam amewahi kunyoa ndevu zake. Hakuna hadithi hiyo. Qabla al-aqli ad-dalil, wanasema ahlul ilmi, ad-dalilu muqaddamun ala al-aqli, dalili inatangulizwa kabla ya akili. Hakuna dalili inayoonyesha ya kwamba Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akizipunguza au akizinyoa ndevu zake, bali ziko dalili zinazoonyesha Mtume alayhi salatu wasalam alihimiza kufuga ndevu kama tulivyoona katika hadithi hizi, na ameamrisha kufanya hivyo kwa sababu ya kukhalifiana na Mayahudi, kadhalika kwa sababu ya kukhalifiana na Manasara na Wamajusi na washirikina. Warawa al-Imamu Tirmidhi rahimahullah, na amepokea al-Imamu At-Tirmidhi rahimahullah anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, laisa minna man tashabbaha bighairina, si katika sisi mwenye kujifananisha na wasiokuwa sisi. Ikiwa kufuga ndevu ni kujitofautisha na Mayahudi na Manasara, na kunyoa ndevu ni kujifananisha na washirikina na Mayahudi na Manasara na Wamajusi. Mtume alayhi salatu wasalam anasema atakayejifananisha na asiyekuwa sisi, huyu si katika sisi. Kisha akasema alayhi salatu wasalam, wala tashabbahu bilyahudi wala bin nasara, na wala msijifananishe na Mayahudi wala na Manasara. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam katika riwaya ambayo ameitaja al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, anasema alayhi salatu wasalam, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, atakayejifananisha na watu fulani na yeye basi yupo miongoni mwao. Tukiyachunguza maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, basi tunajifunza kwa maneno ya Sheikh Uthman ibn Khamisi wa Mtoro ya kwamba yule aliyekataza, yani yule aliyekataza kujifananisha na Mayahudi na kujifananisha na Manasara na kujifananisha na washirikina na kujifananisha na Wamajusi kwa sababu ya kuzuia kunyoa ndevu, Kwa maneno ya Uthman ibn Khamisi ya kwamba Mtume alayhi salatu wasalam kuna kipindi alikuwa akifuga na kuna kipindi alikuwa kinyoa, kisha akasema kwa hivyo itakuwa kufuga ndevu ni sunna na kuzinyoa ni sunna. Kwa ushahidi wa maneno haya ya Mtume alayhi salatu wasalam, ina maana ya kwamba Mtume alayhi salatu wasalam alikataza kujifananisha na wao, na yeye mwenyewe Mtume alayhi salatu wasalam alijifananisha na wao. Maneno ya Sheikh Uthman bin Khamisi yanaonyesha ya kwamba Mtume alayhi salatu wasalam lile alilolikataza yeye mwenyewe alikuwa akilifanya. Aliwakataza masahaba wasinyoe ndevu, wafuge ndevu, wapunguze masharubu kwa sababu ya kukhalifiana na Mayahudi na Manasara na Wamajusi na washirikina. Alafu Mtume alayhi salatu wassalamu mwenyewe alikuwa akifanya hivyo, alikuwa akijifananisha na Mayahudi na washirikina. Wa hadha kadhibun ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam, na huu ni uongo amezuliwa Mtume alayhi salatu wassalam. Katika Sahih Bukhari anasema Mtume alayhi salatu wassalam, man kadhaba alayya mutaammida, yeyote atakayenizulia uongo kwa makusudi, falyatabawwa maq'adahu minan nar, basi na ajiandae mafikio yake kuwa ni motoni. Yeyote atakayenisemea uongo, atakayenizulia uongo kwamba mimi nilifanya kitu fulani na sikufanya, nilisema kitu fulani, man qala fiya ma lam qultuhu falyatabawwa maq'adahu minan nar, atakayenisemea mimi jambo ambalo sijalisema ajiandae mafikio yake kuwa ni motoni. Ayuha nnasu ibadallah, tumeona maneno ya Sheikh Uthman bin Khamis namna gani alivyokhalifiana na mwenendo wa Mtume alayhi salatu wasalam, namna gani alivyomzuilia uongo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hakuna katika madhambi makubwa miongoni mwa madhambi mazito kama dhambi ya kumzulia uongo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika madhambi mazito, katika madhambi makubwa, dhambi ya kumzulia uongo Mtume alayhi salatu wasalam min akbaril kabair, ni katika madhambi mazito zaidi ambayo mtu atakwenda kukutanishwa nayo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ayuha nasu ibadallah, tuangalie ahlul ilmi wao wanasemaje kuhusiana na sunna hii. Qala al-Imam Ibn Hazmi al-Andalusi rahimahullah, anasema al-Imam Ibn Hazmi al-Andalusi katika Al-Muhalla juzuu ya pili ukurasa nambari 189 anasema rahimahullah, wattafaqu al-a'imma ala anna alqa al-li'ya muthlatun la tajuz. Anasema rahimahullah, na wamekubaliana maimamu. Akisema al-a'imma anamkusudia al-Imamu Shafi'i, anamkusudia al-Imamu Malik, anamkusudia Ahmad ibn Hanbal, anamkusudia Abu Hanifa rahimahumullahu ta'ala. Wamekubaliana maimamu ya kwamba kunyoa ndevu ni muthla, kwa maana ya kwamba ni tashwih, ai kujifananisha na Mayahudi na Manasara na Wamajusi, la tajuzu, na jambo hilo halifai katika sheria ya Kiislamu. Hivi ndivyo ambavyo wamekubaliana maimamu. Hakuna imamu aliyesema katika hawa wanne ya kwamba kunyoa ndevu ni sunna na kupunguza na kufuga ndevu ni sunna, bali wote wanasema kunyoa ndevu ni haramu na kufuga ndevu ni sunna. Hii hakadha qala ahlul ilmi, hivi ndivyo ambavyo wamesema ahlul ilmi rahmatullahi ta'ala alayhim. Qala al-imam al-Adawi al-Maliki fi hashiyati al-Adawi ala sharh risalati ibn Abi Zaid, katika juzuu ya pili ukurasa nambari 491 katika hashia yake anasema rahimahullah, nuqila an Malik, imenukuliwa hatta qala innahu min fi'li al-majur rahimahullah. Katika maneno ya mbele imechukizwa kunyoa kilichokuwa chini ya hii, kama ilivyochukizwa kuondosha ndevu Kwa sababu kufanya hivyo ni katika vitendo vya Wamajusi. Ayuha nasu ibadallah, haya ni machache katika yale maajabu aliyokuja nayo Uthman ibn Khamis. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah katika Majmuu Fatawa Ibn Uthaymeen juzuu ya 11 ukurasa nambari 125 anasema rahimahullahu ta'ala, halqul lihiyati muharramun, kunyoa ndevu ni jambo lililoharamishwa, li'annahu ma'asiyatun lirasulillah, kwa sababu kufanya hivyo ma'asiyatun lirasulillah, ni kumuasi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fa inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, kwa sababu Mtume alayhi salatu wasalam anasema a'fu lihya, fugeni ndevu, wa khaffu shawariba, nazifanyeni hafifu masharubu, waliannahu khuruju an hadi almursalin ila hadi almajusi walmushrikin, na kwa sababu kunyoa ndevu ni kutoka nje ya mwongozo waliokuja nao mitume kuelekea katika miongozo waliokuja nayo majusi na washirikina. Haya ni maneno makali wanayataja ahlul ilmi rahmatullahi ta'ala alaihim kuhusiana na jambo hili la kunyoa ndevu, na ni radi kali kwa Uthman ibn Khamis aliposema ya kwamba kunyoa ndevu ni sunna na kuzifuga ndevu ni sunna. Kwa hiyo alipotamka maneno yale ya kwamba kwa hiyo sasa inakuwa kuzifuga ndevu ni sunna na kuzinyoa ni sunna, kisha akasema Sheikh Uthman bin Khamis, wa illa, labda utuambie labda uwaambie watu ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kakaa na ndevu miaka 40 na ukisema hivyo watu wote watacheka. Yaani anasema ya kwamba kunyoa ndevu ni sunna na kufuga ni sunna, na kama utakataa hili labda utuambie ya kwamba Mtume alikaa na ndevu miaka 40, na ukisema hivyo watu wote watacheka. Yaani kwa maana atakayesema kwamba Mtume alayhi salatu wasalam alikaa na ndevu miaka 40, basi atakayesema neno haya ni kichekesho, kwa sababu amemzulia uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ni haki ya kwamba Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa hanyoi ndevu. Halafu yeye kinachomshinda ni kwamba anataka kufananisha ukuaji wa ndevu na ukuaji wa nywele. Hivi ni vitu viwili tofauti. Na pia nataka kutuonyesha kana kwamba vile Waarabu wale ambao wanaogesha Fauzani kina nani ambao wamezeeka na utu uzima, wale wanakaa na ndevu baada ya muda wanazinyoa, kwa sababu lau kama wangekuwa hawazinyoa wasingekuwa nazo zile walizokuwa nazo, wangekuwa na msitu wa ndevu, kwa sababu walisema Mtume angekuwa na kontena ngapi za ndevu. Kwa hiyo hili si sawa, ukuaji wa ndevu una kikomo, si sawa, si kama ukuaji wa nywele. Kwa mtu aikaa na nywele miaka 5 na akaa na ndevu miaka 5, basi nywele na ndevu zitakuwa sawa sawa, zitakuwa ndevu nyingi kama nywele nyingi. La, mambo hayako hivyo. Watu naona wana ndevu, wana miaka na miaka na ndevu zao. Miaka 5 ya ndevu si sawa na miaka 5 ya nywele. Haya ni mambo mawili tofauti kabisa. Kwa hiyo huwezi ukafanya nakdi ya kitendo cha Mtume alayhi salatu wasalam kwa kufananisha ukuaji wa ndevu na ukuaji wa nywele. Wanasema Waswahili kwamba hizi ni akili za kitoto kwenye mwili uliozeeka, kama wanavyosema Waarabu, jismul bughari wa ahlamul asafir. Wanasema Waarabu kwamba ni jismul bughari, ni mwili mkubwa, ni kama vile ndovu au labda mnyama mkubwa yule, wa ahlamul asafir, alafu akili ni za ndege. Waarabu wana maneno yao, maneno mengine Waarabu haka. Tayib. Kwa hiyo jismul bughari wa ahlamul asafiri, mwili mkubwa kama vile nyumbu au nani, lakini pia akili zimekuwa ni kama vile za ndege. Swala hili la kufuga ndevu limethibiti kwenye kitabu cha Allah. Anasema Allah tabaraka wa taala katika suratu Taha, anasema Allah tabaraka wa taala akinukuu kauli ya Harun wakati aliposhikwa na Nabii Musa, akasema Harun, yabna la ta'khudh bilihiyati wala birasi, ewe mwana wa mama yangu, la ta'khudh bilihiyati. Haruni na Musa ni mtu na ndugu, mtu na ndugu.
Lakini tofauti yao ni kwamba Haruni ni mkubwa kuliko Musa umran, kiumri, ama kwa cheo Musa ni mkubwa kuliko Harun. Sasa Musa alayhi salatu wassalam alipoitwa na Mola wake kwenda kupewa sheria, aliwaachia Bani Israil Harun. Aliporudi akawakuta Bani Israil wanaabudia ndama badala ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hasira Musa akamshika ndugu yake Harun ambaye alimpa jukumu la kuwasimamia Bani Israili. Harun akamwambia Musa, yabna ummi, ewe mwana wa mama yangu, la ta'khudh bilihiyati wala birasi, usizishike ndevu zangu wala kichwa changu, mimi sina makosa, usinipige, usinishike ndevu wala kichwa. Kama mtu anakushika na kuvuta, usishike ndevu zangu wala kichwa changu. Al-Allama Al-Imam Ash-Shanqiti rahimahullahu ta'ala katika Adwaul Bayani juzuu ya 4 ukurasa nambari 506 mpaka 507 alipoitaja aya hii, inda tafsiri hadhihi al-aya, wakati kitafsiri aya hii akasema, hadhihi al-ayatul karima, hii ni aya tukufu, tadullu ala luzumi ifa'i liya, inayoonyesha inayojulisha juu ya ulazima wa kuzifuga ndevu. Fahiya dalilun qur'aniyun, hiyo aya ni dalili ya Kiqur'ani, ala ifa'i liya, inayoonyesha juu ya ufugaji wa ndevu, wa adami alqiha, na kutozinyoa ndevu. Ni aya ya Qur'ani kabisa. Yaani Qur'ani ni dalili ipo kuja ndani ya Qur'ani juu ya jambo hili. Alafu anakuja mtu huku ametoka huku alikotoka, ni jahilun murakkab, asiyejua hata isnadi za hadithi, anakuambia kwamba kwa hiyo kuzifuga ndevu ni sunna na kuzinyoa wakati mwingine ni sunna. Anta man anta, wewe ni nani unazungumza maneno kama haya? Anta man anta, wewe ni nani? Kwa hiyo usawa ni kwamba kuzifuga ndevu ni sunna na kuzinyoa ndevu ni haramu, na tumeona hayo wameyataja ahlul ilmi rahmatullahi ta'ala alayhi. Lakini pia anaweza akasema, lakini mimi ni mshafi, madhehebu yangu mimi ni mshafi, mimi sio wahabi kama nyinyi. Ndio maana nimesema hivi, tuangalie aqwalu almadhahib alarba, zile kauli za madhehebu nne, madhehebu ya al-Imam Abu Hanifa, Maliki, al-Imam Ahmad bin Hanbal na Ash-Shafi'i, wao wanasemaje kuhusiana na kunyoa ndevu? Je, kuna madhehebu yoyote wanaoruhusu suala hili la kunyoa ndevu, na kuna imamu yoyote aliyesema kunyoa ndevu ni sunna? Al-Imam Ahmad ibn Qasim Al-Abbadi Ash-Shafi'i ni katika wanaochuoni wakubwa wa madhhabu ya al-Imam Ash-Shafi'i, anaitwa Ahmad ibn Qasim Al-Abbadi Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Anasema katika Hukmu Dini fi Lihiyati wat-Tadkhini ukurasa nambari 31, anasema hivi: qala Ibn ar-Rif'a, anasema Ibn ar-Rif'a fi hashiyati al-Kifaya, katika hashiyati al-Kifaya, inna al-Imam ash-Shafi'iyya, ya kwamba al-Imam ash-Shafi'i qad nassa fil Umm, ametoa andiko katika kitabu chake cha al-Umm ala tahrimi alqi al-lihya, juu ya uharamu wa kuzinyoa ndevu. Wakadhalika nassa az-Zarkashi, kadhalika vile vile ametoa andiko al-Imam az-Zarkashi al-Ulaymi fi Shu'ab al-Iman, katika Shu'ab al-Iman, wa ustadhuhu al-Qaffal ash-Shashi fi Mahasin ash-Sharia, na ustadhi wake al-Qaffal ash-Shashi ametoa andiko katika Mahasin ash-Sharia ala tahrimi alqi al-lihya, juu ya uharamu wa kuzinyoa ndevu. Al-Imam Shafi'i katika al-Umm ana maneno yanayoonyesha kwamba kunyoa ndevu ni haramu. Qala al-Imam as-Safarini rahimahullahu ta'ala, anasema al-Imam as-Safarini ambaye ni katika madhhabu ya al-Imam Ahmad bin Hanbal, anaitwa al-Hanbali, anasema rahimahullah, al-mu'tamadu fi al-madhhabi hurmatu halq al-lihya. Anasema rahimahullah, al-mu'tamadu, jambo lenye kutegemewa, fil madhhabi, katika madhhabu ya al-Imam Malik, Hurmatu halqi lihya, ni uharamu wa kuzinyoa ndevu. Hili ni jambo lenye kutegemewa katika madhhabu ya al-Imam Malik, na haya ameyataja katika Ghadhaul Albabi juzuu ya kwanza ukurasa nambari 376. Ayuha nasu ibadallah, kadhalika katika kuonyesha uharamu wa hilo na itifaki ya wanawachuoni hawa wanne, qala al-Imam Mahmud Khattabi As-Sibki rahimahullah, anasema al-Imam Mahmud Khattab As-Sibki rahimahullah, falidhalika kana halqu liya, anasema na hivyo imekuwa kunyoa ndevu muharraman, ni jambo lililoharamishwa inda a'immati almuslimin almujtahidin, kwa maimamu wa Kiislamu wenye kujitahidi, kwa maimamu viongozi wa Waislamu wenye kujitahidi, maimamu wenye kujitahidi. Akawataja akasema Abi Hanifata, wa kwanza ni Abu Hanifa, katika madhhabu yake ni haramu kunyoa ndevu. Wa Maliki, kadhalika Imam Malik katika madhhabu yake ni haramu kunyoa ndevu. Wa Shafi'i, kadhalika al-Imam Shafi'i katika madhhabu yake ni haramu kunyoa ndevu. Wa Ahmada, na al-Imam Ahmad katika madhhabu yake ni haramu kunyoa ndevu. Wa ghairihim, na wasiokuwa wao hawa wanne katika maneno yao na vitabu vyao ni haramu kunyoa ndevu. Kwa yeye alipozungumzia swala hili la halqul lihya, kunyoa ndevu kwamba ni sunna, nani kamtangulia katika wanawachuoni wa haki katika hilo? Kadhalika anafuata madhhabu gani katika madhhabu hizi nne zinazoendana na kauli yake ya kunyoa ndevu kuwa ni sunna na kuzipunguza kuwa ni sunna? Kadhalika anasema vile vile Mahmud Khattabi rahimahullah katika Al-Minhalu al-Adbi wal Al-Minhalu al-Adb al-Mawrud, anasema rahimahullah, waqad ittafaqat al-madhahib al-arba'a, na hakika yameshakubaliana madhehebu zile nne, ala wujubi tawfiri lihya, juu ya uwajibu wa kufuga ndevu, wa hurmati alqiha, na uharamu wa kuzinyoa zile ndevu. Madhhabu manne wote wamekubaliana juu ya uwajibu wa kuzifuga ndevu na uharamu wa kuzinyoa ndevu. Sasa katika maneno yake Sheikh Uthman ibn Khamisi wa Mtoro anasema hivi, akatoa kisa, anasema sijui nilikwenda nchi gani, nikakaa kule siku kadhaa au miezi kadhaa, alafu nikarudi Tanzania. Akaja mtoto wangu airport kunipokea. Alipofika, aliponiona akakimbia, kwa sababu nilipokaa kule muda mrefu nilikuwa sinyoi ndevu. Mwanangu alipofika airport aliponiona akakimbia kisa ndevu. Baadaye nikamwambia, kwa nini unanikimbia? Akasema hivi, upo kama jambazi. Yaani mtoto wake anamwambia baba yake, upo kama jambazi. Anasema nilivyoambiwa hivyo nikapitiliza moja kwa moja mpaka saluni kwenda kuzinyoa zile ndevu. Ni maneno yake, anasimulia kisa, ni kama vile dalili ya kwamba ndevu hazifai, kwa sababu ukifuga ndevu unaonekana kama jambazi. Yaani anaacha maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, anachukua maneno ya kijinga kama haya. Maadamu mtu akamwambia upo kama jambazi, basi akaona ni bora kwenda kuzinyoa zile ndevu. Anasema nilipozinyoa akaniambia, hapo sasa ndio umekuwa babangu. Yaani anazibeza, anabeza sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam. Kuna wengine wanakuambia, kuna mtu mmoja alikuwa anamsikiliza katika mahajawira anaitwa Abu Rabi Koroma, namuita hivyo. Alikuwa anasema, alikuwa anamkosoa Daktari Khamis Imam kwamba anasema ndevu ni sunna, ndevu sio sunna, ndevu sio sunna, ndevu ni wajibu. Sasa huyu naye kuna muda wake, kwa sababu haelewi hata fatawa wanaochuoni wanaposema wujubu katika masala ndevu ni nini, haelewi. Na pia haelewi pia wanaochuoni hao pia wamesema kwamba kufuga ndevu ni nini, ni sunna. Huyu pia tukipata muda tutampalaza. Tayeb. Kwa hiyo haya ndiyo maneno yake. Sasa ahlul ilmi wanasemaje kuhusiana na swala hili la kunyoa ndevu? Anasema al-Imam Ibn Abd al-Barr rahimahullahu ta'ala fi Tamhidi, anasema katika Tamhidi al-Imam Ibn Abd al-Barr rahimahullahu ta'ala akizungumzia kitendo ambacho amekifanya huyu Sheikh Uthman bin Khamisi cha kwenda saluni kunyoa ndevu, anasema rahimahullah, Wa yahrumu alqu lihya, na inaharamika kunyoa ndevu. Wala yafaluhu illa almukhannithun, na wala hawatolifanya jambo hilo la kunyoa ndevu isipokuwa almukhannithun, makhanithi. Ametumia maneno hayo, lugha kali sana. Mimi nukuu tu, yametaja maneno haya katika kitabu chake. Wala yafaluhu illa almukhannithun min arrijali, isipokuwa makhanithi katika wanaume ndiyo wenye kawaida ya kunyoa ndevu. Haya maneno ameyataja Imam Ibn Abd al-Barr. Wallahi ahlul ilm wana maneno makali kiasi ambacho tukisema tuyanukuu kama yalivyo, baadhi ya watu wanaweza kusema tunatukana watu, lakini maneno makali yaliyokuja katika masala ya kunyoa ndevu. Sheikh Al-Albani ana maneno makali sana katika swala hili, bali anasema ni kujifananisha na wanawake. Aliposema Mtume sallama, laana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama almutashabbihina min ar-rijali bin-nisa'i walmutashabbihati min an-nisa'i bir-rijali. Amelaani Mtume sallallahu alaihi wasallama wanawake wenye kujifananisha na wanaume na wanaume wenye kujifananisha na wanawake. Akasema katika mambo ambayo mwanaume akiyafanya atakuwa amejifananisha na wanawake ni kunyoa ndevu, hivyo anaingia katika laana ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maneno makali sana wanawachuoni wako nayo. Alafu mtu anakuja anasema kwamba mwanangu akaniambia upo kama jambazi. Ni kwa sababu ya tarbia mbovu ya malezi mabovu yaliyomweka mbali mtoto wako na sunna, kiasi ambacho sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam akaibeza kwa kiwango kama hiki. Na ikiwa baba mzazi unaibeza sunna kwa kiwango hiki, unategemea mtoto wako atazungumza maneno gani katika sunna hiyo? Idha kana rabbul baiti bidufi dhariba fashimatu ahli albaiti kullihim arraqas, kama wanavyosema Waarabu, idha kana rabbul baiti bidufi dhariba, atakapokuwa baba wa nyumba ndiyo mpiga dufu, fashimatu ahli albaiti kullihim arraqas, basi tabia ya watu wa nyumba nzima itakuwa kucheza, sababu anayepiga dufu, anayepiga ngoma ndio mwenye nyumba. Ikiwa wewe baba unaibeza sunna kiwango hiki, basi bila shaka maneno haya ni haki kutoka katika kinywa cha mtoto wako, na wala si dalili ya kwamba ndevu haifai. Ayuha nasu ibadallah, kwa kumaliza anasema Ash-Sheikh Abdurrahman ibn Qasim, anasema Ash-Sheikh Abdurrahman ibn Qasim Al-Ambali katika madhhabu ya Ambali, katika kitabu alichokiita Tahrimu Al-Qilli'a katika ukurasa nambari 13 anasema wamalahum qatalahumullah, wana nini wao? Allah awalaani, anna yufakun, popote pale walipo. Amarahumullah, Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha bitaasi birasulihi, wamuige mtume wake. Fakhalafuhu, wao wakamkhalifu, waasauhu, na wakamuasi, wataasu bilmajusi walkafara, na wakawaiga wa majusi na makafiri. Wana nini wao? Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha wamwige mtume wake, wao wakamkhalifu, wakamuasi mtume wake, na wakawaiga wa majusi na makafiri. Wa amarahum, na Allah amewaamrisha bitaati rasulihi, kumtii mtume wake. Waqad qala, na amesema Allah, amesema mtume sallallahu alaihi wasallam, a'fu liha, fugeni ndevu, wa aufu liha, na akayataja matamko mbalimbali yaliyokuja katika suala hili, mahimizo haya ya kufuga ndevu. Akasema tamko la kwanza limekuja a'fu liha, tamko la pili wa aufu liha, tamko la tatu wa arfu liha, tamko la nne arju liha, tamko la tano wa farru liha. Yote haya ni matamko yamekuja, maana yake yanahimiza fugeni ndevu, fugeni ndevu, fugeni ndevu, zijazeni ndevu, ziacheni ndevu. Wa amadu ila liahim fahalakuha, wao wakazielekea ndevu zao, alafu kisha wakazinyoa, hali ya kuwa Mtume alayhi salatu wasalam ametamka maneno ya kuhimiza watu kufuga ndevu. Ndevu ni sunna katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ni wajibu katika wajibati za Muislamu kufuga ndevu zake, ni sunna na ni wajibu. Kwa hiyo tunaweza kumuuliza swali huyu Sheikh Uthmani Ibn Khamisi atuambie, wewe ni madhhabu gani? Huo msimamo uliokwenda nao ni madhhabu gani?
Na wala usikimbilie kwa al-Imamu Ash-Shafi'i ukamzulia uongo ya kwamba wewe ni madhhabu ya Ash-Shafi'i, hali ya kuwa Al-Hafidh Al-Iraqi anasema katika maneno yake, wastadalla al-jumhuru ala anna al-aula tarku al-lihya, na wametoa dalili jumhuri ya wanawachuoni juu ya kwamba lililokuwa bora ni kuacha ndevu ala aliha, katika hali yake, bila kuzichonga chonga wala kuzipunguza punguza kutafuta shevu, ni bora kuziacha katika hali yake. Wa alla yuqta'u minha shay, na kisikate kitu katika ndevu. Wa huwa qawlu Shafi'i wa ashabihi, na hii ndiyo kauli ya Shafi'i na wafuasi wake. Wewe ni mfuasi wa nani? Wafuata madhhabu gani? Kaulu Shafi'i ni hii, na ndiyo kauli ya wafuasi wake, na yametajwa haya katika Tarhu Tathrib juzuu ya pili ukurasa nambari 83. Mwisho kabisa Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala anasema inna tarbiyata lihya, hakika kuzifuga ndevu, wa tawfiraha, na kuzijaza, wa irkhaaha, na kuziacha zimee zikue, fardhun, ni jambo la faradhi, la yajuzu tarkuhu, haifai kuliacha jambo hilo. Wa hakadha alqul lihya, na vile vile kunyoa ndevu, wa taksiruha, na kuzipunguza ndevu, min jumlati dhunubi wal maasi, ni katika ujumla wa madhambi na maasiya, allati tanqusu al-imana, madhambi ambayo yanapunguza imani, wa tudhifuhu, na yanaidhoofisha imani, wa yukhsha minha hululu ghadabillahi wa naqamatihi, na inahofiwa kutokamana na hilo kupita hasira za Allah na laana zake na hasira zake. Haya ni maneno waliyoleta ahlul ilmi katika masala haya ya kufuga ndevu na kunyoa ndevu, kwamba ni jambo ambalo kufuga ndevu ni sunna na kunyoa ndevu ni haramu, na hakuna dalili inayoonyesha ya kwamba Mtume alayhi salatu wasalam amewahi kunyoa ndevu. Kwa hiyo kuanzia miaka 24 kama atakavyosema aliposema yeye mpaka miaka 63 Mtume alayhi salatu wasalam hajawahi kunyoa ndevu zake. Je, ndevu za Mtume zilikuwa kiwango gani? Watazame Waarabu ambao wenye kufuata sunna kuanzia miaka 24 mpaka miaka 63 wana ndevu kiasi gani? Je, wamejaza makontena? Ikiwa hawajajaza, basi kiasi chako ni baidu min al-aqli, kiko mbali kabisa min al-aqli sahihi, na akili iliyosalimika. Naktafi bihadha wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, wa jazakumullahu khaira wa ashkurukum bihusni istima'ikum wa jazakumullahu khaira.